Walishindwa kuandika proposal au concept note.
Nani? Shusheni chini jamani.
Asikamtaja Baba Levo hapa. Na timu yake concept note ya work plan ya karatasi tatu tu. Ameshindwa, mwisho wa siku jamaa kakimbia, akaona hamna pa kufanya. Kwa hiyo kikubwa siri ya mafanikio ni tu kujituma. Lakini la pili, ndugu zanguni, mkipata sehemu kuna chanzo cha kupata elimu, ufahamu, soma. Narudia tena, usimwache elimu aende zake. Kama hujampata elimu, isiwe kigezo cha kukata tamaa, fanya shughuli. Lakini ukipata nafasi ya kupata elimu, someni ndugu zangu. Kizazi tunachokifuata ni kizazi cha digitali. Kizazi kinataka, hawataki bla bla za mdomoni. Come up with proposal, njoo na work plan, implement mpango kazi wako, waone matokeo. Siku hizi watu wanaangalia na impact, wanakulipa kutokana na impact. Impact yako ndio itafanya wakulipe. Hawa wameona impact hamna, wamekimbia, wamenitafuta mimi. Lakini nimshukuru meneja wangu aliwapa term na ethics za kufanya kazi na Mwijaku kwenye hasa sekta ya kilimo. Kwa hicho tu niwakumbushe ndugu zangu, mabibi na mabwana, wake kwa waume, vijana kwa wazee, ukipata nafasi ya kusoma soma sana, na ukiikosa nafasi ya kusoma usivunjike moyo, fanya kazi sana.
Sawa. Okay. Speaking of Mwijaku, wewe ni tunafahamu ni member. So unaweza kuwa ni member Konde Gang, right? Kuna baadhi shabiki, okay.
Mimi sio member, mimi ni shabiki kama wewe. Ukisema member unakosea.
Kuna baadhi ya vitu vingi sana vya Konde unavifahamu, si ndio?
Si shabiki?
Okay. Na pia kuna baadhi ya vitu vya ndani ambavyo sisi hatuvifahamu kama mashabiki, ila wewe shabiki wewe unavijua, sio?
How? Kama kitu gani?
Okay. Angela juzi tumemwona amepewa gari.
Ndio.
Amepewa gari Crown ile, au sio? Sasa kuna baadhi ya watu wakawa wanasema kuwa ile Crown ni Crown ya Kajala. Ile ya Kajala ndo amepewa Angela.
Naomba niweke wazi, narudia hii tena. Mimi pale nakwenda sana kwa sababu mimi nafanya ma production, kwa hiyo napenda kufuata content pale kwa ajili ya vipindi. Jamani, ile gari ya Kajala usiku wa saa 8 Harmonize alivyotupiwa ufunguo. Alivyotupiwa ufunguo na Kajala alivyoipaki ndio imepakiwa vile vile. Imepakiwa vile vile na ule ufunguo amekabidhiwa mlinzi pale Konde Gang, na ameambiwa endapo atakuja Kajala aichukue hii gari, na kadi ya zile gari anazo Kajala. Kadi ya zile gari anazo Kajala. Muulizeni, mtafuteni muulizeni. Hata waambieni ukweli. Kadi anazo Kajala, na ile gari kadi imeandikwa Kajala Masanja. Sijui ubini wake, majina matatu yameandikwa. Kwa gari anayo yeye. Ile gari ya Angela ni gari mpya kabisa. Ni ile gari imenunuliwa kwa bwana mmoja muuzaji magari mkubwa maarufu mjini hapa. Nani asiyemjua Francis Mgaya, muuzaji magari maarufu hapa? Ndio ameuza magari, ametoa gari mbili. Katoa gari ile na katoa gari nyingine kama Subaru kwa meneja wa kwa yeye Jose wa mipango. Zimetoa gari mbili mpya, sio gari ya Kajala. Gari ya Kajala ina rimu kali. Gari ya Kajala ina rimu kali, imepaki pale. Na kitu ambacho nagombana na Harmonize kila siku, namwambiaga Hamo, hii gari piga hata starter itakufa. Akamwambia Mwijaku hapana. Sio mimi, sio yangu wala sio yako. Nilimlaghai mpaka Hamo, basi na mimi fanya kama unanipa hii gari basi. Akamwambia Mwijaku, hii gari siwezi kukupa, hii gari nilinunua kwa mapenzi yangu. Nilimpenda Kajala nikamnunulia hii gari. Najua mapenzi yameisha. Najua ameanzisha mahusiano mengine. Najua ame move on. Lakini mimi sio mtu wa yule ambaye anaombea mabaya mpenzi wake. Harmonize ni mtu ambaye hamuombei mabaya ex wake. Japo ex wake wanamuombea yeye mabaya, ila yeye haombei mabaya ma ex wake. Ndio maana kila baya huwa analeka pembeni. Hapa yenyewe namzungumzia hivi Kajala kwa ubaya, Harmonize ataenda kuchukia. Hapendi nimuzungumzie ma ex wake kwa ubaya. Ananisema sana. Yule kama niliweza kushare naye kitanda, kama tuliweza kulala kitandani wa mnyama bila nguo ya ndani, manake amenistiri. Amenistiri. Kwa hiyo namheshimu kwa sababu kwenye starehe tuliburudika wote. Kwa hiyo hii ni zawadi yake. Kwa hiyo mimi nimwambie tu Kajala kama hata moyo wake utakaporidhia akaichukue gari, lakini kama haitaki basi achukue anipe mimi. Ala kuli hali Kajala dadangu, you are a big superstar. Najua uitaki ile gari, kaichukue pale, itoe Konde Gang, njoo nibwagie mimi hata barabarani pale mbwa. Maana Harmonize anasema akija kuichukua Kajala ikitoka nje sio yake. Yeyote atakayepewa ya kwake. Kwa hiyo namuomba Kajala, naomba nitumie wito huu. Ile gari ulinunua kwa sababu yako. Kwa sababu najua uitaki, nenda kaichukue, itoe nje pale getini afu nibwagie mimi mboa. Na mimi nirande mjini, niwe hata na gari tatu, na Alphard, na gari ya shemeji yenu ninaotembelea, na hiyo maana inakuwa ya kwangu sasa.
Bwana Mwijaku, watu wengi wanalalamika kwamba kwa nini Harmonize ameamua kuanza kumpa gari Angela baada ya kumpeleka kwanza kwenye matibabu India, kwa sababu tunafahamu Angela ni ana.
Kwa taarifa yenu, Angela anachukua matibabu na anapata matibabu ya madaktari professional. Ila ethics za kidaktari, nakwambia naye naweka wazi, ethics za kidaktari hautaki kuzirekodi wala kuziweka mtandaoni. Ethics za kidaktari. Ndio maana ukifika daktari anakuhudumia, simu yako anakuambia zima. Ni ethics. Lakini Angela anatibiwa na madaktari bingwa. Anatibiwa na madaktari bingwa wa ndani na nje ya nchi. Wanamtibu, wanakuja hapa wanamtibu. Kwa sababu Angela ana project ya kutoa kazi zake, ndio maana imemuia vigumu kusafiri. Daktari anasafirishwa, anakuja hapa, anashirikiana na madaktari wazao hapa, wanamtibia. Nyinyi hamuoni maendeleo, improvement kwenye mwili wa Angela? Tu wa kweli, hamuoni improvement? Mwanzo alikuwa hawezi kukanyaga, mnaona sasa hivi anavyokanyaga vizuri na anatembea, anacheza hadi ile style yangu ya hivi ile. Anaicheza kwa sababu tayari kuna improvement. Kwa hiyo nisikufiche tu, kama ethics za kidaktari zitaruhusu huko mbeleni, zitaruhusu kuonyesha kila kitu, basi daktari anavotua pale airport tunamrekodi, huyu ni daktari amekuja kumtibia Angela, tunakuja naye mpaka huko chini tunamrekodi hapa sasa anamtibu Angela, hapa anaanza kutoa vifaa vyake vya kutibu, hapa anapelekwa hivi, hapa anapelekwa, tungekuwa tunafanya hivyo. Na nisikufiche, marehemu JPM, rais wa awamu ya 5, na rais wa sasa Mama Samia Suluhu wameboresha pale. Mashine za pale CT scanner, mashine zimekuwa za kisasa. MRI zinafanya kazi vizuri. Kwa nini umpeleke mtu akafanya kipimo India wakati tayari serikali imewekeza? Kwa madaktari wa nje wamekuja, wamechukua vipimo, wamepeleka pale, vimetoka, wanamtibia vizuri na maendeleo yako ni mazuri. Ukisema kwa nini amemnunulia gari, lazima ampe gari. Angela ni star, ni brandi kubwa. Watu wanaomba kuwekeza kwa Angela. Leo aitwe kwenye kikao Angela aanze kutumia gari la taasisi. Hawezi kwenda kukodisha bajaji au Mwijaku ni drop. No, she's supposed to drive. Na nisiwafiche, yajayo yanafurahisha kutoka kwa Angela. Simuone ile gari, tegemeeni makubwa kupitia kwenye familia yake.
Ile nyumba ya Rayvanny umeiona lakini?
Tuongee mambo ya msingi, acha kuongea vitu vya takataka. Tunaongea vitu vya msingi hapa.
Kuhusiana na
Kwa hiyo Angela, mambo yanayokuja yanakuja kuwa mambo mazuri. Kuna uwekezaji unakuja kupitia kwenye familia yake, lakini uwekezaji wewe, nyinyi mnajua kama Angela anajenga? Nauliza wanahabari, mnajua kama Angela anajenga? Mimi nimepelekwa kwenye site yake anapojenga, mdomo nimefunga, mdomo koma wewe. Mdomo koma, usiseme ambao hukuambiwa kusema, ufunga kinywa. Angela nisamehe. Najua ulinipeleka site kwa mapenzi yako, lakini ndugu yako unajua mimi mdomo wangu uko wazi, niwe radhi Angela. Niwe radhi kiukweli. Sikupaswa kusema kwa sababu mwenyewe Angela ananiambia kakaangu, hii ni surprise ya wazazi wangu. Angela naomba unisamehe. Na kama waandishi mtapendezwa, mpige mute, lakini nimeongea siri tayari. Angela nisamehe dadangu, mdogo wangu.
Okay. Jana Alikiba alitangaza kuwa leo ata drop video yake mpya ya Jealous, na vile vile jana hiyo Diamond pia alitangaza kuwa leo ata drop video yake ya Iyo kwenye mida ya saa 4. Na kweli leo Diamond ameweza kuidrop video hiyo kwenye mida ya saa 4, lakini Alikiba yeye amecancel, na baadhi ya watu wanasema kuwa Alikiba amecancel kwa kuogopa ukubwa labda wa nyimbo ya Diamond labda itafanya vizuri zaidi.
Yeah. Nikwambie kitu kimoja. Sisi wa Tanzania tunaishi kwenye mila na desturi za Kitanzania. Tumeumbwa hivyo. Hata tuadapt magharibi wa kiasi gani, lakini bado tutaisha katika mila na desturi za Kitanzania au za Kiafrika. Hatutakii kuzisahau mila zetu. Alikiba amelelewa kwenye malezi ya maisha mema. Alikiba amelelewa katika malezi ya hofu ya Mungu. Alikiba amelelewa kwenye malezi ya kujua kesho yako. Alikiba amelelewa katika malezi ya kujua utu wa ubinadamu. Alikiba na hofu ya Mungu. Kipenzi chake swahiba wake Malcolm ametangulia mbele ya haki Azza wa Jalla, amefariki dunia. Leo utoe nyimbo ya kusherekea. Kipenzi chake, shabiki yake namba 1 Malcolm Masud Kipanya ametangulia mbele ya haki. Yeye ni mtu gani asiokuwa na hofu ya Mungu atoe video wakati ndugu yake bado hajampumzisha katika kaburi la futi 6? Wachache wenye elimu ya dini, wachache wenye hofu ya Mungu, wachache wanaojua mila na desturi. Ukiona mtu anafanya kinyume, hakulelewa katika maisha mazuri. Na nisikufiche, mtu yote alofanya hivyo hana mwisho mzuri. Na tukae tusubiri mwisho wake tuone kama utakuwa mzuri. I'm telling, naambieni hapa, sijui ardhi hii imewekwa kitu gani. Usipoheshimu mila na desturi na kuwa na hofu ya Mungu, huwezi kuwa na mwisho mzuri. Alikiba nimpe pongezi, alichokifanya ni kuwa na hofu. Pesa ni kitu gani? YouTube ni kitu gani? Kama huwezi kupata kuguswa na msiba, kufariki. Nyinyi wote mmechelewa kuja kwenye press, mlikuwa kwenye msiba. Kwa nini msingekuja kwangu? Na mimi nikasogeza mbele kwa sababu najua tumefiliwa. Mtihani huu utakuja kwako, hauna hodi wala saa.
Ukija kwako, je, watu wakikufanyia kama ulivyofanyia utajisikiaje? Siku unamzika mtu wako wa Ahlal Baiti, alafu tunakwambia tunaachia video yetu, utajisikiaje ndani ya nafsi yako? Alafu huyo mtu ni shabiki yako, utajisikiaje? Nyinyi ndio wa kumfundisha huyo msanii wenu, lazima aishi kwenye miko, mila na desturi za kuwa na hofu ya Mungu, lakini kuishi katika mila za Kitanzania na za Kiafrika. Tusisahau pesa, mali zisitufanye ujisahau. Pesa, mali ni ibilisi kubwa sana katika kuitafuta kesho yako. Pesa, mali ni ibilisi kubwa sana. Usipokuja kujitafakari na kujipa mawazo mwenyewe, utaishia pabaya. Leo nyinyi nyote mlikuwa msibani kule, kwa nini hamkuja hapa moja kwa moja? Manake mmelelewa katika malezi mema na mna hofu ya Mungu. Hiyo ndo maana halisi ya uzalendo, maana halisi ya mtu ambaye anajua kesho yangu na mimi nitatangulia mbele haki. Lillahi rasuli. Malipo ni hapa hapa duniani. Unachokifanya wewe basi katika msiba wa Ahlal Bait yako au wewe au ndugu yako, kitafanywa hicho hicho kwa Mungu mahesabu tu.
Okay. Na comment yako ni ipi kwa wale ambao wanasema 90% ya mashabiki wa Harmonize wanatoka kwa Alikiba, na wanasema kuwa Alikiba akitoa nyimbo basi kwa kipindi hicho Harmonize asitoe nyimbo kwa sababu most of mashabiki wake ni wengi ni wa Alikiba?
Asikudanganye mtu, no research no right to speak. No research no right to speak. Hao ni watu tu wanatumwa kuzusha, lakini nisikufiche, kila mtu ana mashabiki wake. Na nisikuwafiche mashabiki ambao wengi kwa research na tafuteni, nendeni, naomba wasanii niwafundishe, nendeni www.tanzaniaartist.co.com, nenda kaangalie range na wanasema convincing power influencer, yani ana influence watu wangapi. Nendeni kaangalie pale namba zimekaa. Ndugu yenu sasa hivi amekaa ni modo wa kupiga picha, amekuwa modo wa kupiga picha, lakini kwenye uimbaji, kwenye sanaa wapo wengine. Tukubali, pige mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Yeye abaki tu kutuonyesha magari kama vile ndo atazikwa nayo, akawa atuonyeshe kupiga picha na wasanii kama watamzika. Na nimemuonya Harmonize ana safari ya Marekani. Narudia tena, Harmonize, kupitia presi hii, unapofika Marekani ukiombwa kupiga picha na wale wasanii wa kule, kubali, lakini nisione kwenye ukurasa wako unapost, tutagombana. Tutakaeka pale, ana safari, ana tour ya Europe. Wakitokea, najua wengi washaanza kuomba wasanii wakubwa wa Marekani. Mshabi hata wengine washaanza kuminvite kama kina Jay-Z, kina P Diddy, wameshaanza kuminvite afikie labda kwenye, aende kwenye museum zao akaangalie. Naomba akipigwa picha asishare kwenye ukurasa wake. Waache wao washare kwenye ukurasa wao. Usiwe limbukeni kama ndugu yetu ameenda kutia aibu.
Kuhusu safari ya Harmonize.
Sema hawa
Usitie aibu. Kwa nini wao wasiposti? Wao umeona Real post, wao wameposti. Wao wameposti, wao ndio kwanza wanakuambia mtu maarufu, mtu anajielewa hawezi kuvaa cheni zaidi ya 20. Si ndio wamekuja kumkejeli hivyo? Au hujaona tweet? Usijifanye wewe ni mwandishi wa habari bwana. Kuwa real. Wao umeona wameshare kwenye kurasa zao. Kwa sababu wanaona you are nonsense. How can we share? Yaani wanajiuliza kwa nini tushare, wewe who are you? Nimemuonya Harmonize.
Okay, lakini pia uliona kile ambacho alikishare na Naira Marley, msanii wa Nigeria, kuhusiana na
Mimi watu wasiojulikana hao achana nao, tuongee mambo ya msingi Tuongee mambo ya msingi.
ni rafiki yake na Hamu, lakini
Mimi watu wanaojulikana wakubwa wakubwa jamaa, na wengine tena mimi ajangu.
Kuhusiana na hii safari ya Harmonize, ulisema kwamba nawe unaweza ukaenda.
Sio naweza, na nipo namuomba Harmonize passport nayo, niombee visa niwepo katika safari na mimi at least nitoe gundu la Marekani, Ulaya. Nataka kwenda Ulaya Harmonize, kwenye safari usiniache, nitaibika. Gubu litakuwa kubwa kwa waandishi hapa, usiniache baba. Konde Gang nikumbuke hapa, niende na mimi huko. Mnasikiza leo tena kutokea ughaibuni. Leo tena kutokea ughaibuni, Mwijaku analindima. Bwana nipo Cape Hagen, majina yenu Las Vegas hapa. Leo tena leo tukae katika heka heka, natoa heka heka za Kimarekani. Mtajisikiaje? Raha sio raha? Jamani toeni sauti, raha sio raha? Raha mnaisikiza leo tena natokea ughaibuni. Harmonize usiniache baba, niwafunge midomo.
Kwa hiyo tutarajie kutuona posti zako na ukishafika kwa Marekani.
Za kwangu mimi mwenyewe. Mimi mtaziona, lakini za wasanii wakiniomba waposti wao, mimi siposti.
Mwijaku Haji Manara kaondoka Simba pale.
Za kwako sasa ukiwa na wasanii.
Sasa tukawa tunasikia kwamba wewe ndo unajipigia.
Sio najipigia, naomba. Nasubiri nafasi. Bwana Ezekiel sikapewa miezi miwili aandae mfumo kabisa. Nitaomba. Simba ni taasisi ya wote, narudia tena. Simba ni taasisi ya wote, ni brandi kubwa ya kila mtu, sio brandi ya mtu mmoja.
Ndio maana hata ukienda kwa watoto wa shule chekechea wanaimba kuhusu Simba, Simba, Simba. Watoto wa shule wanaimba kuhusu Simba, Simba. Vijijini wanaimba kuhusu Simba, Simba. Na ndio maana Simba ikatoa utaratibu wa kuwa mwanachama. Ukishakuwa mwanachama tayari unaimiliki Simba whether you like or not.
Kama mshabiki.
Ngoja nimalize kwanza, mbona wanataka kunikatisha? Kwa hiyo hiyo nafasi ikitoka nitaomba, kwa sababu vigezo vilivyowekwa pale na CEO Madam Barbara, cha kwanza ni mfumo wa kisasa, mfumo wa kisasa wa kidigitali ambao unazingatia qualification, convincing power, lakini kubwa kabisa ushawishi, hasa kwa mtu mmoja mmoja. Vitu vyote ninavyo, elimu ninayo. Nani asijua? Nani ana mashaka ya elimu yangu? Form 4 na 1, form 6 na 1, chuo kikuu na first class. Umaarufu, convincing power, mimi ndo DC, mike mnaziona mbele yenu. Na ushawishi mkubwa. Nyinyi kwenu mkiangalia namba zinakuja ziji. Kwenye YouTube zenu namba zinakuja ziji. Mkiniweka mimi na mkiweka takataka zingine. Kwenu real na uwezo wa kuandika nao, kuimplement mipango kazi nao. Kwa hiyo ile nafasi naiomba. Simba ni kubwa, Simba ya wote, Simba si ya mtu. Simba si ya mtu. Mimi nitapita, nitaiacha. Walikuwepo mababu zetu, nipo Kigoma Kazura mimba, watu walipita waliiacha. Na mimi nitapita nitaiacha, naenda kuandika historia. Na mimi nakwenda mimi nitaenda kuomba, sio niombe Simba inifanyie nini. Mimi nakwenda kuleta mabadiliko, kwenda kuongeza ku add something value katika klabu ya Simba. Na mimi nitakapoenda pale lazima mtaona mabadiliko. I'm telling you. Najua nini ninachokifanya. Na work plan ya karatasi 5 hapa. Na work plan ya karatasi 5. Jinsi gani utendaji wangu na nita implement hizo kazi zangu. Na zitaleta tija gani hasa kwenye brand ya Simba, lakini kwa sponsor wa Simba nitahakikisha napata value nje ya Simba.
Mwijaku
Nani asiyejua sponsor wa Simba? Nani asiyejua sponsor za Simba? Mtu kama SportPesa, Mohamed Dewji product zake, Mo Energy, sabuni, mafuta, nitahakikisha zinapata value nje ya Simba. Na siku zote unatakiwa ukifanya kazi kwenye taasisi, taasisi itatoa value, lakini wewe onyesha value yako nje ya Simba. Sponsor atafaidika na kitu gani ili uweze kupata Simba iweze kupata endorsement kubwa. Simba sio taasisi ya kupata endorsement 3 4, inataka ipate endorsement kubwa ndani na nje ya nchi, kwa sababu mtu akija client tunamwambia mbali na value utakayopata ukiwa ndani ya Simba, lakini tuna uwezo wa kupata value nje ya Simba. Utaipataje nje value ya Simba? Ndio mpango kazi wangu mimi. DC kama DC nakuja nao.
Bwana DC, tumeona umeenda zako nyumbani Kigoma, lakini umetuonyesha mazingira halisi ya nyumbani kwako.
Yeah, Kazura mimba. Kabisa kabisa.
Na tulimwona pia Harmonize alienda na Sara wapi kwao Mtwara na akaonyesha mazingira yao halisi. Kwa nini wasanii wengine huwa wakienda kwao hawapendi kuonyesha maisha yao halisi kwamba hapa ndo nyumbani na hapa ndo nilipotoka?
Wanafiki na waoga. Wanafiki, waoga afu waongo. Wanafiki ndio maana mimi niko real katika maisha yangu, niko real siku zote. Sio mnafiki. Hapa nilipozaliwa nimeonyesha, mmeona Kigoma, mmepaona. Dada zangu wananipokea kwa mwembe, pale ndio nilipozaliwa. Kazura mimba. Kwa nini nifiche? Kwa nini nidanganye? Na ukiona mtu unajidanganya hujiamini. Huamini katika riziki yako, huamini katika kipato chako, huamini katika uwezo wako. Wasioonyesha hawajiamini. Narudia tena, hawajiamini.
Umesema kilimo ndo kila kitu.
Ndio.
Wasanii unakuwa mkubwa, lakini uwezo kuwa mkubwa miaka 60, miaka mingapi?
Kabisa, kabisa.
Lakini watu wanashindana kwenye YouTube. Hebu ambie neno lako moja DC.
Maisha ya YouTube wanaweza kushindana na mtoto wangu Marichui. Kaeka Denzeli katuni kaitengeneza yeye.